Hadi tamati. Serikali imetangaza kuwa shule zote zitafunguliwa siku ya Jumatatu tarehe 13 kwa muhula wa pili. Ufunguzi huo uliahirishwa kutokana na mafuriko. Akizungumza na viongozi kutoka kaunti ya Kajiado na Laikipia kutoka Ikulu ya Rais, ndipo aliwasilisha ujumbe huo rasmi kwa vyombo vya habari.
Jumatatu ya tarehe 13 wiki ijayo ya mwezi huu wa Mei ndio siku rasmi ambayo wanafunzi wote nchini Kenya watarejelea masomo yao.
Shule zetu zote za Kenya zitafunguliwa Jumatatu ijayo.
Rais William Ruto ametangaza hili kutoka Ikulu ya Rais, huku tarehe hiyo ikitia ishara ya mwanzo wa masomo ya muhula wa pili.
Na hatutaki watoto wetu wakose nafasi pia ya term ya kusoma. All parents are advised on the assessment of weathermen and on the assessment of the government of Kenya. It will now be safe and we have made adequate arrangements.
Mwelekeo huu ulitokana na ushauri kutoka kwa idara ya utabiri wa hali ya anga, Rais William Ruto akitangaza kuwa sasa ni wakati mwafaka wa kurejea shuleni.
We have asked members of parliament and we have provided resources through the NGCDF for repair of classrooms and other facilities, learning facilities across Kenya. Tumekubaliana kama serikali ya kwamba kwa sababu wale weathermen wametuambia ya kwamba sasa mvua itazidi na kwenda chini.
Kwa upande wao wazazi wamepongeza hatua hiyo na kusema wako tayari kufuata maagizo ya urejeo kutoka kwa Wizara ya Elimu pamoja na kukimu mahitaji ya wanao shuleni.
Watoto wako nyumbani na tena wanaradarada hivi hivi tu, lakini wakiwa shule wana gain kuliko wakiwa nyumbani.
Watoto wale wanafanya mtihani wa darasa la kidato cha nne, tunakumbuka waliathiriwa na mlipuko wa COVID na wakakaa nyumbani miaka 2. Tena wamekumbwa na mlipuko wa maji na msongamano ya mafuriko. Ikaba serikali hata wakati wa mtihani sogeze timeline ya mtihani, waendelee na syllabus ili wawe wamemaliza syllabus, wasilete mtihani before November, walete after November.
Ruga Eval, TV47.